Tumefanikiwa kumuua yule mtu ambaye aliondoka na flash.
Vizuri.
Isipokuwa bahati mbaya kwamba tumepoteza flash. Alimpa mtu mwingine na amekimbia nayo. Tujaribu kumfuatilia, tumepoteza naye kule mtaani. Lakini habari njema kwamba tumemmark sura yake na kumfahamu vizuri. Tunaamini tuta mitaani kwa kasi ya ajabu, tutampata kwa muda mchache tu. Tukiwa na flash mkononi.
Hapana. Lazima flash ipatikane.
Poa, vipi mwanangu?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Unaishi wapi?
Brother, mimi sina makazi maalum. Unaponikuta mimi ndio ujue ndio kwangu brother.
Asante mwanangu, umenisaidia. Una roho ya kiume.
Nashukuru.
Sasa sikia, tuondoke basi, tuondoke.
Wapi?
Twende tukaongee vizuri.
Ha?
Tuondoke. Oh, mwamba sikia. Kwa msaada ulionionyesha pale, yani ni kwamba yani wewe una roho nzuri sana. Ndio maana nimeona nikuchukua hapo. Sasa sikia. Utaweza kuishi maisha nayoishi mimi hapa?
Brother, mimi nitaweza.
Mimi hapa ndio maskani na hapa ninaishi kama ndege yani. Maisha yangu sio kwamba tu vile au siku hizi kukimbizana kimbizana na watu kama vile, ndio maisha yangu mimi mazoea. Utaweza kuyaishi.
Brother, mimi nitaishi kwa sababu mimi sina maisha mengine tofauti nayo na nayo. Mimi sina sehemu ya kukaa, ni ndurura tu majalani wapi wapi wapi, lakini ninachokipata ndio iko iko brother. Kwa hiyo kama utanisaidia mimi nikae hapo, nitashukuru sana brother.
Basi poa, jitahidi una roho ngumu kama atakuisha.
Mimi nina imani brother.
Alafu pia tumia akili sana hapa town, sawa?
Sawa brother, ila mimi
Usio unaandafia mtu.
sawa brother, ila mimi nina imani Mungu atakuzidishia. Kwa hiyo umeshakuja kuwa kama nguvu kwangu.
Basi jitengeneze, una roho kama ya kwangu, tutaishi wote.
Nashukuru brother.
Fresh tu, sawa? Vitu vingine vidogo vidogo sasa nitaelekezana hapa town, sawa?
Sawa brother.
Sikia, mzigo wenyewe tunao hapa. Sasa tunafeli vipi sasa?
Siwezi kufeli.
Hatuwezi kufeli. Alafu mtu mwenyewe unasema kwamba ni mtu wa madini. Hapa lazima tupate mteja hapa.
Kwa hiyo unasema sawa sawa. Ila unaposema hivyo tukimwona jamaa mmoja kweli anaweza kachezesha.
Kwa nini asichezeshe? Hizi ndio dili zake hizi. Subiri atokee.
Bwana, kijijini nilipotoka kule pana mwanangu anaitwa Mudingozi ndio kipaji zake.
Pia sana mambo ya kijijini. Tulia babu, usikimbie. Kwa wajomba vipi? Vipi wajomba?
Sura songeni kabisa.
Na kwa nini watuvamie? Kwa nini watuvamie kama vile?
Yaani hata sifahamu, ila ninachokumbuka mimi wale watu niliona kwa mara ya kwanza stendi. Wakati tunaingia mjini hapa, niliona akimpiga kijana mmoja akiwa ameloa damu. Sasa kijana kabla ya kumuua alinikabidhi flash.
Flash.
Sasa sikujua ile flash ilikuwa na nini na wala sikumbuki flash nimeweka wapi. Sasa sifahamu ile flash na nini.
Basi moja kwa moja nimeshatambua. Watakuwa wanatafuta flash yako, na ile flash uende na mchongo mkubwa sana ndani yake. Hapa ni mjini. Hiyo flash kwanza iko wapi?
Hata nafahamu sijui.
Si usema alikupatia?
Kikweli alinikabidhi lakini sijui iko wapi.
Tatizo kubwa ni flash. Hawezi kutuvamia tu hivi. Tatizo kubwa ni flash. Na tayari tupo kwenye matatizo. Sasa nakuomba usiwe na roho ya kimama mama. Tuko kwenye wakati mgumu sana. Kabla hili tatizo tulikuwa na matatizo, tulikuwa tunaishi kwa kukimbia kimbia. Na ndio maisha yetu tumeyazoea. Sasa zidisha roho ya kinyama, kwa sababu tayari tuna tatizo jingine limeongezeka. Tena hili nahisi ndio tatizo kubwa sana.
Ndugu yangu, mimi nina shida sana. Na sijui shida hizi zitaisha lini. Kijijini nilipotoka ni shida, huku ndo zaidi ya shida. Yaani hata mwanga ambao wala hata sijui kama nitaweza kusema.
Kaza, kaza, kuwa na roho ngumu. Siku zote unakwambia, ondoa kabisa roho ya kimama mama. Wewe ni mtoto wa kiume, komaa. Unaogopa ogopa nini? Siku zote huwa nakwambia kuwa na roho ngumu, utaweza kufaulu maisha yako haya. Lakini ukiweka roho ya kinyonge, maisha hayo yatakushambulia kwa sababu tayari umehofia. Sawa?
Ni kweli kabisa, lakini hii ni changamoto. Na mimi najitahidi sana kukomaa kama mwanaume jasiri. Lakini mwisho wa siku naogopa jiji kubwa hili ndugu yangu.
Nishakwambia kuwa na roho ya jasiri, usiogope tayari uko ndani ya jiji. Hapa ni town, waogope walioko nje ya huu mji. Sasa kuwa makini wakati wowote.
Haina shida ndugu yangu, ila basi mimi naomba kama ungekuandika pale tungeendelea na ule.
Zamu yako leo changa.
Boss, mission imekuwa ngumu sana. Tulizani rahisi kama vile ambavyo tulifikiria, kumbe ni ngumu. Yule mtu ambaye alikimbia na flash tulibahatika kumuona. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, baada ya mmoja sasa kwa watu wawili tulipambana nao kufa na kupona, japo tuzidi nguvu, lakini haikuwa rahisi hivyo. Wakatoweka katika macho yetu. Kinachotuuma zaidi na kushangaza, huyu wa pili ametokea wapi? Hatuna majibu katika hili, isipokuwa tunakuahidi tutapambana kadri tunavyoweza. Flash itarudi kwa wakati mikononi mwetu, isipokuwa taarifa muhimu kwetu, mission imebadilika.
Kawaida.
Vijana wangu wote ninawapa mission ni mashupavu. Siko tayari kusikiliza kufeli kwa misheni zangu. Nahitaji flash, maana ni muhimu kuliko maisha yenu. Nyinyi ni majemedali kuliko wao mnaoongelea. Nahitaji flash mikononi mwangu, sihitaji hayo maneno.
Sawa boss, na hii ni taarifa tulikupa tu, lakini sio kwa tumekatishwa tamaa. Tuko vizuri, tutapambana na kuahidi kama nilivyokuahidi hapo awali. Kama moja haribika, kabla tutaipata pia flash kutoka mikononi mwetu.
Natoa siku 2, nahitaji flash.
Okay bosi, tunakuhakikishia tutakuletea flash. Tutapambana kwa uwezo wetu wote, tunakuhakikishia tutakuletea hiyo flash. Tuamini kwa hilo bosi wetu.
Fasi kwa wapi? Fasi kwa wapi? Nitakuwa. Nitakuwa. Fasi. Nitakuwa. Fasi. Fasi. Nitakuwa.